Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora waje kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumake headline na kuzua mijadala mingi sana kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni baada ya bwana mkubwa Aslay Isihaka, msanii wa nyimbo za miondoko ya kizazi kipya, kwa maana kwamba Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania bana, amechafua hali ya hewa. Hii ni baada ya connection yake ambayo inasambaa hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, na hii ni kutokana na mwanadada Mange Kimambi kutoka Marekani bana kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram picha ambayo ikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa na mwanadada fulani hivi wakiwa wanafanya mambo yao bana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ikimuonesha msanii Aslay Isihaka bana akiwa na mdada fulani hivi ambaye hakuonekana sura bana. Aliandika mwanadada Mange Kimambi bonge moja la caption juu hiki ambacho kinaendelea na kusema kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani naogopa kuvunja swaumu yangu na kuiharibu pamoja na swaumu za wengine ambao wataifuatilia hii video ambayo ikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa anafanya yake bana na mdada fulani hivi ambaye sitaweza kumtaja jina lake hapa. Na baada ya Ramadhani kuisha na waahidi ya kwamba nitaiachia hii video siku ya Eid bana. Video hii bana nimeipokea siku ya jana na nimeamua tu kuscreenshot kuposti hapa kuwaonesha tu kwamba ni kweli hiki kinachoendelea ni cha kweli juu ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na mwanadada fulani hivi ambaye sitaweza kumtaja hapa, lakini kiukweli bana huyu mtoto ni fundi sana Aslay, mpaka nimemtamani bana. Lakini haya mafuta aliyoyashika mkononi bana ni ya nini? Mbona ni mafuta ambayo watu wengi sana wanatumia kwa watoto zao bana, huenda ikawa labda yanatumika hapa. Usikose uondo kamili kwenye Mange Kimambi app. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nitawachia hii video ikimuonesha Aslay Isihaka, na ni kweli bana Aslay bana amechafua hali ya hewa kuonekana kwamba amefanya yake bana na bidada fulani hivi. Hayo ni maneno ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hataweza kuiachia hii connection mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa maana kwamba anaweza kuharibu swaumu za watu pamoja na swaumu yake pia, kwa sababu yeye ambaye atakayeachilia hii video pia ni sio jambo zuri, kwa maana kwamba hiki ambacho kinaonekana ni kwa sababu yeye tu kujipatia kipato, lakini ukirudi kwenye imani kwamba sio tukio zuri ambalo unaweza kaliachia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na ndio maana amepromise mashabiki zake ambao wanafuatilia peji zake za mwanadada huyu Mange Kimambi ya kwamba ataachia hii connection baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa kumekuwa na matamanio ya watu wengi sana kutamani hii video bana iachiliwe kila mtu aione, kwa sababu Aslay Isihaka ni msanii ambaye aliteka sana hisia za baadhi ya watu wengi sana hapa nchini Tanzania, na katika wasanii ambao wametengenezewa kuwa wastaarabu, Aslay Isihaka bana ni mmoja wa wasanii ambao kweli wana nidhamu na ni wastaarabu sana, na ndio maana hata sio watu wa trending wala rumors kwa mitandao ya kijamii. Hasa kwa nini ameamua kufanya tukio kama hili? Na wengi wamesema kwamba hivi kwa nini hawa wasanii wamekuwa ni watu ambao video zao rahisi sana kupatikana, wamekuwa wakifanya hivi vitu kwenda kuwauzia wao wenyewe hizi video madada Mange Kimambi, au wanakuwa ni watu ambao wakitengeneza hizi rumors ili waendelee kutrend, kwa sababu kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka bana ana muda mrefu sana tukumuona kwenye game, amepotea muda mrefu, huenda ikawa labda anataka kurudi kwenye game, kwa sababu wasanii wengi bana wamekuwa ni watu ambao wakifanya mambo kama haya ili kuweza kurudi kwenye game endapo kama wamepotea. Na ukweli ni kwamba bwana mkubwa Aslay Isihaka bana amepotea sana kwenye game yetu ya Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania, japokuwa kulikuwa kuna rumors ambazo zinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwamba ndugu yetu Aslay Isihaka bana huenda akasainiwa kwenye record label ya bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hapa naizungumzia Wasafi bana, kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ambalo nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wangu wa media kwamba kumekuwa na connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka ambayo sasa inasambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa na madada fulani hivi ambaye hakuweza kujulikana kwamba ni madada gani, lakini kulingana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani hii connection bwana imepigwa pending mpaka pale ambapo watu watakapo maliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, watakapokuwa wamefungulia kwenye ile siku ya Eid bana, watu watakula Eid huku wakiona connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka itasambaa. Lakini kuna baadhi ya watu mpaka hivi sasa hizo video wanazo, ila tu kulinda tamaduni na mila, especially katika zima la mambo ya kidini bana, especially dini ya Kiislamu, wameona kwamba huu mwezi sio mwezi mzuri kuvujisha kitu cha namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii, huenda kikaharibu saumu za baadhi ya watu, kwa sababu Aslay Isihaka bana ni msanii ambaye Anafuatiliwa na watu wengi sana kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo endapo kama ataachia hii connection mwezi mtukufu wa Ramadhani, huenda akaharibu swaumu za mashabiki wengi sana, kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Na video hii bana ameivujisha mwanadada Mange Kimambi kwenye Mange Kimambi app, lakini hakuiachia video nzima, ila ameposti tu screenshot pamoja na picha ambazo zikimuonesha bwana mkubwa Aslay Isihaka akiwa anashughulika bana na huyo mdada bana, tena mbaya zaidi akiwa ameshika chupa ya mafuta mkononi. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ukweli ni kwamba kuna connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka na huyo mwanadada wakiwa wanafanya yao, lakini itaachiliwa hii connection baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, japokuwa watu wengi wametamani hii connection iachiliwe kipindi kwa sababu sio wote ambao wamefunga bwana, wapo Wakristo ambao wanatamani kuona hiyo connection bana ambayo inaendelea kusambaa sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Aslay Isihaka mpaka hivi sasa hakuna chochote ambacho amezungumza, yupo kimya tu, na wengi tunatamani kusikia chochote kutoka kwa bwana mkubwa Aslay Isihaka. Huenda kawa labda na yeye pia mwezi mtukufu wa Ramadhani hataweza kuzungumza chochote kwa sababu huenda naye akawa kwenye mfungo huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii na kuzua mijadala mingi juu hiki ambacho kinaendelea, kwa nini bwana mkubwa Aslay Isihaka ameamua kufanya tukio la namna hii. Lakini mwanadada Mange Kimambi bwana anamsifia sana bwana mkubwa Aslay Isihaka na kusema kwamba anatamani sana angetoka naye kwa sababu anapeleka moto ile hatari. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii cha bwana mkubwa Aslay Isihaka bwana, video zake kuvuja kuonekana kwamba yuko na mwanadada wakifanya yao tena hadharani, unadhani kwamba hii ni vizuri kweli kwa msanii mkubwa kama Aslay Isihaka? Na kwa nini video zao hawa wasanii zimekuwa zikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii? Unahisi kwamba hawa wasanii wanaenda kuwauzia wanaenda kuuza video zao kwa mwanadada Mange Kimambi ili wa trend? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo nyingine kali zaidi ambazo zitakuwa na trend. Wakati huu unakaa kusubiri connection ya bwana mkubwa Aslay Isihaka kwenye mwezi mtukufu, amini baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha, sikukuu ya Idi. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno la andikwa subscribe kwenye channel yetu ili iwe rahisi kupata mfululizo wa habari zetu, na hii ambayo bwana mkubwa Aslay Isihaka, endapo kama hii connection itakapokuwa imetoka itakuwa rahisi sana wewe kupata taarifa na kuiona connection hii kupitia media zetu bwana. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kama tulivyokuambia hapo kwa kubonyeza neno la andikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zitakuwa na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of biologist Andrew, the boss expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more updates.